Naomba niende. Yaani nimechelewa sana, unajua muda huu.
Bwana, ila ungekaa kaa kidogo, utulie kabisa, mambo mengine yaendelee. Si utaondoka baadaye au nitakusindikiza mimi mwenyewe.
Shida sio kukaa mpenzi wangu. Nachelewa, naomba niruhusu. Ila kitu kimoja nimesahau kukwambia. Leo umenifurahisha.
Ah. Mimi mwenyewe umenikosha wewe.
Kweli.
Ah. Yaani nimejiona wa pekee, huwezi amini.
Haya bwana. Acha niende basi.
Haya bwana baby.
Ah. Je. Ni wewe? Mambo?
Poa, vipi Jeni?
Poa.
Upo?
Nipo.
Eh bwana.
Si wewe.
Upo kabisa mtaa huu?
Yaani nipo mtaa huu.
We, ujue siku mbili hizi tatu nilikuwa sikuoni, afu mimi nazunguka sana mtaani.
Yaani nipo Jei. Nipo.
Oh. Ah, mimi nikajuaga umehama maana muda kweli sijakuona.
Nipo Jei bana.
Ah.
Yaani hatujaonana siku nyingi. Da. Nilikuwa nakusalimia.
Ah, nashukuru mimi nipo bwana.
Ila naomba kuuliza, yule nani? Nakuona uko na mrembo.
Ah, wifi yako yule. Chombo Eh, wifi yako yule.
Wifi tena? Ah, wifi yangu?
Eh. Mke wangu.
Hivi je, una habari? Hivi unajua na tatizo yule?
Wewe tena.
Una habari hiyo?
Wewe tena, wewe tena. Umeanza. Umeanza.
Je, mimi
Jeni umeanza. Ujue siku mbili hizi nilivyokuwa sijakuona niliona afadhali. Hapa nilikuwa nakunafikia tu. Wewe unataka kusemaje? Yule demu wangu mimi taarifa zake nazijua mimi. Kwani mimi si ndo nimetoka naye ndani au umetoka naye wewe?
Yule hayuko vizuri ujue.
Wewe Wewe. Kafanyaje? Wewe hujamzidi yule. Hujamzidi hata kidogo.
Allah.
Mtoto wa watu mzuri ulivyomuona ana nyama. Afu wewe mimi sitaki hayo mambo.
Basi Samani.
Sitaki ugomvi.
Ngoja mimi Ah, samani.
Ah, ulikuwa unataka usemaje? Niambie.
Basi yaishe.
Niambie.
Samani je.
Huo wivu. Wewe ulikuwa unanionaje? Bwege nini?
Nope.
Yeah, una wewe. My baby. My house. Tena mkome. Eh, ndio hivyo hivyo mwanangu. Kwa sababu wewe si ndo mtoto wa kiume. Yaani wewe sio wa kujilaumu. Kwa sababu pale kwenye familia unaangaliwa wewe. Achana na kaka yako. Kaka yako wewe kashajipata. Ana maisha yake. Kwa hiyo ulobakia mtoto wa kiume ni wewe. Eh? Na zile hela zinazokuja ni za kwako.
Mimi pale disco nilipanda pale kwa faza. Ah, wewe lazima niling'ang'anie leo la kutosha.
Na mzee yule si umri umeenda, hata bi mkubwa naye kwamba wale wakae watulie tu, mzee wao watakula sehemu. Zile hela unachukua mzee mwenzangu, tunaenda tunatanua. Safi.
Ah, Jeni.
Ah, sasa hizi jamani.
Salama mzima?
Mzima, mko poa?
Ah, tuko poa. Yaani ni muda mrefu ujue Jeni sijakuona.
Nipo.
Ah, karibu sana.
Ah, asante, nafurahi kuwaona.
Basi ndo hivyo mzee mwenzangu.
Eh, sasa Eh.
Wewe yani wewe pale utafanya kama nilivyokuelekeza.
Ah, lazima mwanangu. Chino wana man, chino wana man. Ah, lazima tukacheze sana pale kona.
Ah, muhimu hiyo.
Si mwanangu.
We naye sema basi. Kama una kitu cha kusema unasema, so umekuja hapa unagunaguna, tunagunaguna. Ndio unafiki hapa.
Jamani, kuna msiba.
Msiba wa nani?
Sasa anayekufa mwenyewe umjui. Eh? Asije akawa paka. Unakaa eti mtu unahuzunika kumbe kafa paka. Au kafa mbwa. Maana matajiri nao hawachelewi kuzika mbwa. Ah, mbwa anapewa ulisi.
Sio paka Jei. Yaani binadamu amefariki. Na habari hiyo?
Nani sasa?
Mtoto wa Simoni pale juu. Una habari hiyo?
Mtoto wa Simoni. Mtoto wa Simoni yupi?
Yule pale juu.
Ah, yule Ansi. Ha? Si ndio? Acha afe.
Umesema Simoni.
Ehe, huyo huyo.
Acha afe. Kufa sipo.
Yaani kama maandiko tu yanasema mtu anakufa anatangulia mbele za haki, inamaanisha Mwenyezi Mungu kamchukua, acha afe. Sikatangulia?
Je, tambua hii hali sio ya kawaida. Inaweza ikanikuta na mimi au kwako.
Huyu anaongea nini huyu?
Hebu nisikilize basi. Nisikilize kwanza je. Wewe sio unaongea ongea tu unalopoka lopoka una blaka blaka, sawa? Hiki ni kifo. Afu yule ni kijana mwenzio, hujui amekufa amefariki na kitu gani?
Ah, yule acha afe. Yaani mtu acha atangulie. Kwa sababu mimi nilikuwa namuona yule amejifanya sana sharobalo. Na kigali chao nini cha nyumbani pale anajikuta yeye bilinasi. Kachukua. Wewe unafikiri starehe na mwacha mtu salama?
Je.
Kufa tu anakufa tu.
Je. Hebu nisikilize basi.
Jamani, je.
Umeona Nanga yule? Ni muanga kama huyo marehemu alofariki. Oti mwenyewe ni muanga kama huyo alofariki.
Wote wale wale.
Sawa, huyu nani Nisha sijui Misha, kuna mwanamke mmoja kwangu mimi katika macho yangu ni mgeni. Misha naye ni muanga kama huyo marehemu alofariki. Sasa ukikaa ukimnadi huyo wakati wewe mwenyewe ni kijana bado na safari tunaenda ni ndefu, je? Ah bwana, mimi naniuma sana.
Mwambie kwa kweli.
Alafu kitu kimoja, mimi kama mwenyekiti wa vijana nilikuwa nahusika mimi kwenda kuwafuatia dawa.
Afu
Kwa sababu kuna wengine dawa hawazingatii. Sijui umenielewa?
Dawa za nini? Dawa za nini?
Dawa wewe hujui, wewe si mtu mzima hujui.
Ah, dawa zipo nyingi, anaweza kawa labda dawa za malaria
Da.
au typhoid. Yaani wewe mwenyekiti ulikuwa unafuatia dawa za nini?
Dawa hizi ugonjwa wao na umo ukimwi. Dawa za ukimwi.
Eh?
Sijui umeelewa je?
Alafu unajua ulikuwa unaongea vizuri tu kwa taratibu, sasa hivi naona kama unapayuka. Umetaja Nanga, umetaja Oti, umetaja nani?
Huyu ni Misha sijui Misha Nisha sijui.
Yule yule Misha yule yule.
Naye ni mwanga hivyo hivyo, ana ukimwi, mwasi.
Si mdada fulani hivi kama ana nyama nyama hivi.
Mweusi fulani hivi. Sijui vizuri bwana.
Baba umeungua.
Umesemaje je?
Ameungua baba huyo.
Alafu wewe sio unaongea hivyo hapa kwangu hapa unakuja tu unatoa taarifa zisizokuwa na msingi.
Ila je, nilikuambia mimi.
Ah, kama kweli ndio wewe na kuhusu nini? Hapa kwako mpaka unaongea maneno kama hayo. Wewe vipi wewe?
Aha.
Ah, kama kweli eti kama kweli yeye namuhusu nini? Mtu si mambo si yangu mimi mwenyewe. Yule mimi si mpenzi wangu mimi mwenyewe. Ah, kama kweli. Wewe kama kweli wewe nakuhusu nini? Eti ah, kama kweli labda kwa mfano mimi yule si mpenzi wangu mimi, wewe nakuhusu nini? Eti mimi mpenzi wangu wewe namuhusu nini? Kama kweli yeye namuhusu nini?
Ah, kwa wewe tayari.
Vitu vingine sio naongea tu. Kama kweli wewe nakuhusu nini? Kama kweli hapa mnaondoka. Ah, kama kweli wewe fikiria kama kweli.
Ah, umesikia? Nisikilize je nikwambie kitu kimoja.
Hiyo haihusu sasa mahusiano ya mtu binafsi.
Sawa.
Kama kweli nyewe na wahusu nini sasa?
Wewe kama umetembea naye je? Haya ni je mimi ninavyomjua je, maskini ya Mungu. Je ninavyomjua.
Hatari.
Yule naye anakuja kwenye orodha ya kitabu na jina la mwisho la Nanga linakuja la kwake je wa kusmata.
Ah, kama kweli ondokeni bwana. Hapa ondokeni. Nitampiga mtu sasa hivi, ondokeni hapa. Wewe nitakufagia wewe. Kama kweli jela wahusu nini sasa? Na ninakufa na nyumba yangu ya ulisi.